Kinara wa Chadema TunduLissu azungumza kutoka gerezani leo, atangaza ubaya dhidi ya serikali ya Samia Suluhu ya CCM, awahimiza wananchi na vijana kupigania haki zao bila woga, azungumzia yupo tayari kufariki gerezani, na pia mbaya zaidi hakuachia hapo, ametuma ujumbe mwingine mzito kwa vijana na serikali ya Samia Suluhu. Lakini kabla ni kuonyesha ujumbe huo, chukua sekunde yako moja, bonyeza alama like, kisha bonyeza neno subscribe na alama kengele chini ya video hii. Habari mbaya kwa Samia Suluhu na serikali ya CCM kwa ujumla na utawala mzima wa Tanzania baada ya TunduLissu kutangaza ubaya huu kwa Watanzania wote. Katika ujumbe mzito ambao umezidisha mijadala ya kisiasa leo nchini Tanzania, mwenyekiti wa Chadema Taifa TunduLissu, ambaye kwa sasa anazuiliwa katika gereza la Ukonga ambako anakabiliwa na kesi mbaya ya uhaini, ametuma kauli ama ujumbe wa hisia kwa Watanzania na serikali kupitia kwa aliyekuwa mbunge wa Arusha mjini Godbless Lema. Ujumbe wake unakuja wakati taifa linashuhudia mvutano mkubwa wa kisiasa na mijadala inayoongezeka kuhusu haki, demokrasia na uhuru wa raia, na wakati ambapo maandamano ya tarehe 9 Disemba yaliyoandaliwa na wanaharakati na vijana wanaojiita Gen Z wa Tanzania yakikaribia. TunduLissu akizungumza kutoka gerezani leo, aliwataka Watanzania kutokata tamaa kabisa katika kutafuta haki na kupigania uhuru na msingi wa kidemokrasia. Licha ya kukabiliwa na vita vya muda mrefu vya kisheria mahakamani na shutuma nzito za uhaini, TunduLissu alithibitisha kwamba roho yake bado haijayumba na wala hajaweza kukata tamaa. Alisisitiza kuwa nguvu zake zinatokana na kuamini kuwa wananchi wa Tanzania hawataacha kupigania ukweli na haki. Kwa maneno yake binafsi nikimnukuu, alisema, "Msikubali kupita njia isiyo na haki. Mimi niko imara na sina shida hapa nilipo." Maneno haya yaliweza kuvuta hisia za wengi. Kwa mujibu wa Godbless Lema aliyepata ujumbe huo na kuusambaza wa TunduLissu, ambaye pia aliweza kuuchapisha mtandaoni, TunduLissu alisema bado yuko imara kiakili na kimwili, huku changamoto zake za kisheria zikizidi kuwa ngumu. Kiongozi huyo wa upinzani TunduLissu alisisitiza kuwa safari ya haki kamwe si ya moja kwa moja na huenda ikaja na matokeo magumu. Hata hivyo, alionyesha imani thabiti kwamba kila tokeo linalowezekana lina maana, ili mradi tu wananchi wabaki na umoja katika kudai ukweli na haki. Katika chanzo cha habari hizi ambazo najua wengi mtaniuliza chanzo hicho ni gani, kama unavyotazama kwenye skrini yako, hiyo ni mtandao wa kijamii wa Godbless Lema wa mtandao wa kijamii wa Twitter. Nikimnukuu alisema hivi kama unavyotazama: Mwenyekiti TunduLissu anasema, msikubali kupita njia isiyo na haki. Mimi niko imara na sina shida hapa nilipo. Mimi nikifia humu jela, lakini nyinyi mkakaza, jueni mtawasaidia wananchi. Nikifungwa mkakaza katika haki, bado mtawasaidia wananchi, na nikiachiwa tukakaza wote kwa pamoja, vile vile tutawasaidia wananchi. Lolote kati ya hayo matatu lina faida kwetu, kama tusipozimia mioyo, kuweni imara. Aliweza kuweka emoji pale za kilio. Huyu ni Godbless Lema aliyochapisha ujumbe huu wa TunduLissu kutoka gereza la Ukonga. TunduLissu aliendelea na kutaja matokeo matatu yanayowezekana ya hali yake ya kisheria inayoendelea na kuwasilisha si kwa woga bali kwa sauti ya dhamira na madhumuni. Alitamka wazi kuwa kufia jela, kubaki gerezani au kuachiwa, vyote vina thamani, ili mradi wa Tanzania waendelee kudai haki. Alisema, nikifia humu jela na nyinyi mkakaza, mtawasaidia wananchi. Nikifungwa mkakaza, bado mtawasaidia wananchi. Ujumbe huu wa TunduLissu umeibua hisia kali katika mitandao ya kijamii, ambapo maelfu ya Watanzania mtandaoni wanajadili hali ya demokrasia, mipaka ya upinzani na kuongezeka kwa makabiliano kati ya upinzani na taasisi za serikali. Wananchi wengi waliuelezea ujumbe huo kuwa ni moja ya kauli za kijasiri zaidi za kisiasa zilizotolewa ndani ya gereza la Tanzania katika miaka ya hivi karibuni. Wachambuzi wa masuala ya kisiasa wanasema sauti na muda wa ujumbe wa TunduLissu unaonyesha msuguano unaoendelea kati ya upinzani na serikali, hasa wakati huu ambapo Tanzania iko chini ya shinikizo la kushughulikia masuala ya haki za binadamu na uhuru wa kisiasa. Kwa watazamaji wengi mtandaoni, msimamo huu wa TunduLissu uliosambazwa usioyumba unaashiria mivutano ya kisiasa ambayo haijatatuliwa na kuendelea kutaka uwajibikaji. Kesi ya uhaini inayomkabili TunduLissu inaendelea kuvuta hisia za kitaifa na kimataifa. Watu wengi huku wakihoji uhalali wa taratibu za kisheria, Kukamatwa kwake na kuzuiliwa kwake kuendelea kumekuwa gumzo kuu kati ya mashirika ya kiraia, waangalizi wa kidiplomasia na mashirika ya haki za binadamu yanayofuatilia utulivu wa kisiasa nchini Tanzania. Ndani ya Chadema na duru pana za upinzaniTanzania, ujumbe huu wa TunduLissu leo unatazamwa kama wito wa ukakamavu na umoja. Viongozi wa chama hicho wamerejea kauli za TunduLissu na kuwataka wafuasi wasiingie kwenye hofu au kuvunjika moyo bila kujali changamoto zinazomkabili kiongozi wao TunduLissu. Wanasema kuwa ushujaa wake Lissu unawakilisha mapambano makubwa kwa nafasi ya kidemokrasia nchini Tanzania. Katika ngazi ya chini, wananchi ambao wamefuatilia kwa muda mrefu safari ya kisiasa ya TunduLissu wanaeleza ujumbe huo kuwa ni wa kutia moyo na wa kutisha wakati mmoja, unaoonyesha uzito wa hali hiyo na wakati huo huo wa kutilia mkazo dhamira yao ya kuendelea kujishughulisha na masuala ya kitaifa. Wengi wanasema maneno yake Lissu yameimarisha azimio lao la kudai uwazi na haki bila kuogopa. Wakati huo huo, wakosoaji wa upinzani wanahoji kuwa ujumbe wa TunduLissu unaweza kuchochea mvutano au kupotosha umma. Wanadai kuwa michakato ya kisheria inayoendelea lazima iheshimiwe na kuonya kwamba ujumbe wa kisiasa kutoka gerezani unaweza kuchangia kuongezeka kwa ubaguzi. Hata hivyo, ukosoaji huu umefanya kidogo kupunguza kuenea kwa taarifa zake. Mashirika ya haki za binadamu yanayofuatilia hali hiyo, upande mwingine, yamebaini kuwa matamshi ya Lissu yanaonyesha hitaji la uwazi zaidi katika nafasi ya kisiasa ya Tanzania. Wanasema kuwa kufungwa kwa viongozi wa kisiasa chini ya mashtaka makali kuna athari mbaya kwa ushiriki wa umma na kudhoofisha taasisi za kidemokrasia. Kwa makundi haya, ujumbe unatumika kama ukumbusho kwamba upatanishi wa kitaifa unahitaji uwazi na haki. Nchini kote Tanzania, mijadala imeongezeka kuhusu nini maana ya ujumbe wa Lissu kwa siku zijazo. Wakati kesi yake ikiendelea, Watanzania wengi wanajiuliza maswali magumu kuhusu uhusiano kati ya mamlaka ya dola na upinzani wa kisiasa na kuhusu nini maana ya haki katika taifa linalogawanyika ama lililogawanyika kisiasa sasa hivi. Maneno yake TunduLissu yamekuwa mahali pa mkutano kwa wale wanaotaka mabadiliko kulingana na upinzani. Ujumbe wa TunduLissu leo mwenyewe unaonyesha nia ya kukabiliana na matokeo ya mapambano yake, hata yawe makali kiasi gani. Tamko lake lolote kati ya hayo matatu lina faida kwetu kama tusipozimia mioyo, kuweni imara. Tamko hilo katika ujumbe wake linasisitiza imani yake kwamba kupigania haki kunavuka hatima ya mtu binafsi. Maneno haya yamewagusa sana wafuasi wake na hata wakosoaji wengine wanaokiri kutoogopa kwake. Wakati kesi ya uhaini ikiendelea mahakamani, ni wazi kuwa ushawishi wa TunduLissu haujapungua licha ya kufungwa kwake. Ujumbe wake umekuwa wakati muhimu katika historia ya siasa ya kisiasa ya Tanzania leo, wakati ambao unaweza kuunda ufahamu wa umma katika miezi ijayo. Taifa sasa linatazama kwa karibu ili kuona jinsi matokeo yatakavyotokea na ikiwa wito wake wa udhabiti utabadilika na kuwa hatua pana zaidi ya kiraia. Bonyeza alama like kisha bonyeza neno subscribe na alama ya kengele, alafu nijuze maoni yako kuhusiana na taarifa hizi ambao ni ujumbe wa TunduLissu kutoka gerezani uliosambazwa na kudaiwa na kuchapishwa mtandaoni na Godbless Lema.